Moving on, leaders from the North Rift are now calling for peaceful coexistence among communities in Kenya, urging opposition leaders to stop what they claim is politics of incitement. The leaders, led by Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi, spoke at Allamano Grounds while fundraising for Samburu University Students Association in Maralal, Samburu West. The leaders urged the national government and control of budget to consider channeling bursary allocations through the Members of Parliament Constituency Development Funds for proper distribution to all the needy students.
Kwa Rift Valley pia kuna wa president wa Rift Valley, nadhani wengine wako kwa njia wana
Nyinyi mnataka mtu akuongea kama Gachagua kule na kule kwa gari juu. Mtu tu aperepere. Propaganda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiona mtu umepewa nafasi, na msikie nyinyi watu wa Samburu. Ukiona umepewa nafasi hata ukuwe naibu wa governor, wacha wa rais, wa governor, lazima uwe na nidhamu, lazima uwe na plan, lazima uwe na mpango ya kazi. Lakini sasa wewe umepewa, umekuwa naibu wa Kenya wa rais, alafu unasema huyu anataka shares, huyu sijui anafanya nini, sijui huyu ni mfupi kidogo, huyu hafai, sijui hiyo kona na kano na gani, sijui kura yenu haijai gorogoro. Kwanza angefika hapa angesema kura yenu ni kidogo sana, kwa sababu nyinyi Samburu kura yenu si, angesema ni kidogo. Ukisikia naambia wale wengine wote hapana, shares yenu ni kidogo. Tunataka nchi yenye iko na viongozi wakiongea wanatatua shida ya mwananchi, wanatatua shida ya wanafunzi, wanatatua shida inakumba watu.
Away from politics, youth in Nakuru County